Uzinduzi wa mtambo wa kufua umeme Kinyerezi 2 jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi huo, ambapo mtambo huu unataraji kuingiza megawati 220 katika gridi ya taifa, na Mheshimiwa Rais anasema hatua hii inatia moyo kuelekea uchumi wa kati.
Nishati ya umeme ni injini muhimu na ni muhimili muhimu katika ukuzaji uchumi na ustawi wa maisha ya binadamu. Umeme unachochea shughuli za uzalishaji na hivyo kutoa fursa ya ajira na kuboresha maisha ya watu. Azma na dhamira yetu ya kujenga uchumi wa viwanda haiwezi kutimia bila ya kuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika. Na kwa sababu hiyo inatia moyo sana kuwa pamoja na matatizo tuliyonayo ambayo nitayaeleza muda mchache ujao, hali ya umeme nchini sio mbaya sana. Mmesikia hivi punde kuwa mahitaji ya umeme nchini hivi sasa ni megawatts zinazokadiriwa kufikia 1400, lakini kwa kujumlisha hizi megawatts ambazo zipo sasa mnazalisha megawatts 1513.3. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hatuna budi kujipongeza.
Hapa sasa Rais Magufuli akawagusa Watanzania walio wengi ni kama alikuwa katika mioyo yao kwa kuwataka TANESCO kuanza kufikiria jinsi ya kupunguza gharama za manunuzi ya umeme.
Tunataka Tanzania iwe nchi ya mfano. Tumechoka kusindikiza, tunataka wengine watusindikize. Kwa hiyo lengo la umeme kutoka megawatts 1500 tulizonazo sasa hivi, miradi hii yote ukijumlisha na Stiegler's Gorge zitafika almost 5000. Zikishafika huko na umeme uwe tunauzalisha sisi wenyewe, ni lazima sasa tutawabana Wizara ya Nishati muanze kufikiria kupunguza bei ya umeme. Huwezi ukawa na megawatts hizo zote zinazalishwa nchini kwa malighafi zinazotokana na Watanzania, halafu umeme tuendelee kununua kwa bei ya juu. Muanze sasa kuanza kufikiria namna ya kushusha bei. Mumeanza vizuri, mmeshusha bei ya kuunganisha umeme shilingi 7,000 tu. Kwa hiyo ukiwa na lijogoli moja la Kizaramo na jike moja tayari unaunganisha umeme.
Naye waziri wa nishati Medard Kalemani akazungumza yale ambayo yamekwisha fanyika tangu Rais Magufuli aingie madarakani kwa upande wa sekta yake.
Ndani ya miaka miwili uliyoingia Mheshimiwa Rais, katika njia za kusafirisha umeme hatukuwa na njia kuu ya kusafirisha umeme, lakini tumeweza kukamilisha mradi mkubwa wa kusafirisha umeme wa backbone niliotaja wa kilomita 670 ndani ya miaka miwili. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Huu ndio umeme utakaojenga viwanda. Kwa hiyo mikoa ya kanda ya Ziwa mpaka Iringa na Mbeya kwa sasa haina mashaka kuhusiana na umeme mkubwa. Mheshimiwa Rais, mradi mwingine ambao umetusaidia sana, kabla ya wakati huu Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumesambaza nguzo nchi nzima 12,000, lakini tangu umeingiza Mheshimiwa Rais, tumeweza kuweka nguzo ardhini kwa ajili ya kuwapelekea wananchi wetu jumla ya kilomita 5221. Hizo ni njia kuu za kilovoti 220. Na tumepeleka nguzo Mheshimiwa Rais jumla ya 20,000 kwa hii miaka miwili ulioingia.